Serikali kupitia Wizara ya Afya imebadili nia na sasa inawapa fursa Wakenya walio na umri wa miaka 58 na zaidi kupata chanjo ya COVID-19. Wakenya hao sasa wana sababu za kutabasamu, kwani walikuwa wasubirie hadi awamu ya tatu ya chanjo hiyo ili kuipokea. Ripota wetu Faith Imani Mugo anatupatia taarifa hii kwa undani.
Hii virusi mwendo huu wa tatu inaonekana kama ni mbaya kuliko zile zingine mbili ambazo tulikuwa nazo hapo mbeleni. Na kufikia sasa vile tunaona ni kwamba tunaendelea na chanjo.
Wakenya wenye umri wa miaka 58 na zaidi sasa watapewa kipaumbele kupokea chanjo ya COVID-19. Hii ni kufuatia sera mpya iliyotolewa Alhamisi na Wizara ya Afya kuhusiana na utoaji wa chanjo hiyo. Kulingana na Wizara ya Afya, umri huo umezingatiwa kufuatia ongezeko la idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na maradhi hayo na vilevile idadi ya maafa yaliyoshuhudiwa haswa katika wimbi hili la tatu la janga hilo. Wizara ya Afya pia imewataka wanasiasa, viongozi wa kidini na wale wa kijamii kuchukua chanjo hiyo ili kuongeza imani katika mchakato mzima wa kutoa chanjo katika vikundi vilivyolengwa. Nyaraka kulingana na Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kufikia Machi 24, zaidi ya watu 67,000 waliolengwa katika chanjo hiyo, wakiwemo wafanyikazi wa afya na maafisa wa usalama, tayari wamepokea chanjo hiyo tangu kuanza utoaji wa chanjo hiyo ya AstraZeneca mnamo Machi 5. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Faith Imani Mugo.